Naibu Rais Rigathi Gachagua Jumamosi alishiriki jukwaani na mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro kwa mara ya kwanza baada ya siasa za urithi wa 2027 kusababisha taharuki miongoni mwa viongozi wa Mlima Kenya. Kulingana na video iliyoonekana, Gachagua alifika katika ukumbi huo na kupeana mkono na mbunge Nyoro. Walijishughulisha na mazungumzo madogo kabla ya kuandamana hadi kwenye jukwaa. DP ndiye mgeni mkuu katika harambee ya kuchangisha pesa katika Askofu Gatimu Kinyona Girls huko Murang'a, ambayo inaandaliwa na mbunge aliyependekezwa Sabina Chege. Viongozi wengine waliopo ni Kimani Ichung'wah, Mary Maua Maragwa, Edward Mureu Gatanga, Joseph Nyutu Senator na Chege Njuguna Gatanga miongoni mwa wengine. Gachagua amekuwa akijishughulisha kikamilifu katika kukuza umoja na ukuaji wa eneo la Mlima Kenya kwa kuleta viongozi wote bila kujali itikadi za kisiasa. Alikanusha madai kuwa serikali ya Kenya Kwanza imegawanyika, akinyooshea upinzani kidole kwa kueneza uvumi huo. Gachagua mnamo Ijumaa wakati wa ziara ya Kirinyaga alisema majaribio ya kugawanya eneo la Mlima Kenya kulingana na siasa za urithi hayatavumiliwa. Aliwataka viongozi kuungana na kujiepusha na ujanja wa kisiasa unaoleta mifarakano. Kumbuka kufuata na kushiriki mawazo kwenye sehemu ya maoni chini ya video hii kwa sasisho zaidi.